Tayari nipo na kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaenda kushuka dimbani dakika chache kutoka sasa. Kikosi hicho ndicho ambacho kimeaminika na kocha mkuu, namzungumzia Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sport Club. Tayari wanaume 11 ambao wataanza, lakini pia wale saba ambao wanatokea benchi tayari nipo nao hapa. Wengi walitamani kujua kikosi mwalimu atatumia mfumo gani, atamweka nani, atamwanzisha nani. Basi yote kwa yote unayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Bila kupoteza wakati, kikosi cha Didier Gomes Da Rosa Simba Sport Club ambacho ni first 11 starting siku hii hapa ya leo, basi ni kama ifuatavyo. Golini sio yule ambaye tumemzoea. Golini yupo Beno Kakolanya, jezi nambari 30 mgongoni, lakini beki ni Shomari Kapombe mwenye jezi nambari 12 mgongoni. Mohamed Hussein ambaye ndo kapteni ndani ya mchezo wa siku hii hapa ya leo, jezi nambari 15 mgongoni, lakini Joshua Onyango naye jezi nambari 16 mgongoni naye ameweza kuaminika. Pascal Sejiwawa jezi nambari 6 mgongoni bila shaka ameweza kuanza, lakini pia yupo Lwanga Tadeo Lwanga ameweza kuaminika jezi nambari 4 mgongoni, lakini jezi nambari 17 mgongoni, hope so kwamba utakuwa umejua ni nani. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye ameenda kuanza, huku basi Mzamiru Yasini jezi nambari 19 mgongoni akiwa yupo ndani ya kikosi. Striker aliyetumika ni mmoja tu, jezi nambari 7 mgongoni ni Mushimba Chris Kopa Mugalu, huku nambari 8 mgongoni namzungumzia Rally Bwalya naye ameweza kuhusika pamoja na Luis Jose Miquissone jezi nambari 11 mgongoni. Hao ndio wachezaji 11 ambao wanaenda kuanza. Namzungumzia Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Joshua Onyango, Pascal Serge Wawa, Tadeo Lwanga, Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Chris Mugalu, Rally Bwalya pamoja na Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa akiba substitution ni Ali Salim, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Jumaa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Meddie Kagere pamoja na Francis Nyambura Kahata. Hicho ndicho kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaenda kuanza siku hii hapa ya leo. Makamanda ambao wanashuka dimbani kupambana kwa ajili ya wanasimba, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ndio hao ambao nimekusogezea hapo. Huyu hapa anasema kwamba all the best mnyama. Huyu hapa anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Anaitwa Chris Yanga anasema kwamba mmezoea leo mnafungwa. Haya bwana. Huyu mwingine anaitwa Bernard Nyinyo anasema kwamba mkishinda leo nachoma nyumba yangu. Lakini huyu Apolinari anasema kwamba nguvu moja. Anaitwa Chuse anasema kwamba kila laheri watani. Anaitwa Mkubwa anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Huyu wa kuitwa huyu hapa jina lake lijaweza kuonekana, lakini anasema kwamba Miquissone wa nini tena, si tulikubaliana Lukosa. Haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Sabu haina kipa wa akiba. Lakini mwingine anasema kwamba kila laheri makamanda, Mungu ibariki Simba. Anaitwa Gastoni. Lakini anasema kwamba all the best champs. Huyu hapa anasema kwamba huyo Beno Kakolanya kweli jamani kimataifa. Haya, huyu mwingine anasema kwamba ole wenu mfungwe mtanikoma. Haya, huyu mwingine anasema kwamba mmemwona Beno huyo. Haya, huyu mwingine anasema kwamba Manula. Niwakumbushe tu kidogo kwamba Aishi Salum Manula katika mchezo wao dhidi ya JKT aliweza kuumia ikapelekea mpaka kupoteza fahamu, lakini pia alisafiri na kikosi, ila inaonekana kwamba hali bado haijawa shwari kwa sababu hata benchi tu hajaweza kuwekwa. Lakini pia ndio maana kuna wachezaji wengine wa akiba na tunaamini kwamba kila mchezaji ambaye yupo Simba Sport Club basi ana uwezo wa kuimudu Simba Sport Club. Mimi niseme tu all the best Simba Sport Club, all the best Tanzania katika mchezo huu hapa unaoenda kuanza hivi punde dakika chache kutoka sasa. Basi tunaenda kushuhudia mtanange wa El Merreikh pamoja na Simba Sports Club. Endelea kuiombea dua Simba, endelea kuiombea dua Tanzania, na wote basi mnaweza pia kuacha comment section hapo chini. Kwenye comment section mnaweza kuacha maoni yenu kuitakia Simba kila laheri katika hiyo basi.
Mchezo wao kwa ajili ya kuweza kufika katika hatua inayofuata, nizungumzia hatua ya 18 bora ama robo fainali. Akijipatia pointi 3 za leo atakuwa tayari ana tiketi ya moja kwa moja kwenda basi katika stage inayofuata. Hata kama tu atapoteza michezo iliyobaki, basi Simba Sport Club atakuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kuweza kufika hatua ya robo fainali. Endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa update zote za mchezo huu hapa wa El Merreikh pamoja na Simba Sports Club.